Habari za muda huu Pioneer wa Tanzania, natumai mpo salama. Leo nataka tujifunze kidogo kuhusiana na mtazamo wa cryptocurrency na blockchain kwa ujumla kwa Tanzania. Kuna walimu wazuri ambao kwamba wamebahatika kujifunza suala hili la blockchain pamoja na cryptocurrency, wakiwa wanafafanua kwamba katika nchi yetu sisi Tanzania kwamba mwelekeo upoje. Kwa hiyo naomba ujaribu kufuatilia kwa makini mwanzo hadi mwisho, utajifunza kitu kuhusiana na haya maswala, kwa sababu walio wengi hawaamini haya mambo na wengine wananasibisha haya mambo na vitu vingine ambavyo kwamba ni tofauti kabisa. Karibu sana.
Kule Mwanza, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan alikuwa anazindua ni jengo jipya la Benki ya Tanzania, Benki Kuu ya Tanzania BOT, na katika hotuba yake miongoni mwa maneno aliyoyasema yalikuwa ni haya, na kuwekea hii video isikie.
Jambo la tano na la mwisho, lakini si kwa umuhimu, kama mnavyofahamu, tupo kwenye mapinduzi ya nne ya viwanda yanaongozwa na teknolojia ya habari na mawasiliano, yani TEHAMA. Maendeleo haya yameleta mambo mengi duniani. Kwa mfano, kwa upande wa sekta ya fedha, tumeshuhudia kuibuka kwa sarafu mpya zinazotumika kwa njia ya kimtandao, yani blockchain au cryptocurrency. Najua bado nchi nyingi ikiwemo Tanzania hazijakubali au kuanza kuzitumia sarafu hizo. Hata hivyo, wito wangu kwa Benki Kuu ni vyema mkaanza kufanyia kazi maendeleo hayo, kujitayarisha tu, kukaa tayari. Yakija yakitukamata, yasitukamate hatuko tayari, kwa sababu tunaweza sisi tukaona bado hatuko tayari, wananchi wetu wakatutangulia katika hizo system, wakaanza kuingia huko nchi za nje, na wakiingia huko bila shaka yatakuja huko kwetu. Kwa niombe tu Benki Kuu ijiweke tayari kwenye mambo hayo. Hata hivyo, wito wangu tena kwa benki, alikuwa nasema kutokana na utandawazi kwamba haitoshangaza Watanzania kututangulia. Hivyo basi, ili tusishtukizwe au kutanguliwa na wananchi wetu, ni vyema tukaanza kujiandaa mapema.
Well, umemsikia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, niko na Gidi. Hivi jina lako kirefu nini? Unajua kujuana hii kwa jina moja moja hii inatuharibu hii.
Yeah, mimi kwa kirefu naitwa Gideon Odiki.
Gideon Odiki.
Odiki.
Niko na John Jackson vile vile. Hawa wote wawili, hiki ambacho Mheshimiwa Rais amekisema swala la cryptocurrency na teknolojia inayoitwa blockchain na masuala hayo, ni wataalamu wa haya. So tunataka tu leo nimewaita hapa, nimewaalika hapa tuzungumze kuhusiana na hii kauli ya Mheshimiwa Rais kuunga mkono, kuendorse hii teknolojia na masuala ya cryptocurrency ina maana gani katika tasnia hii ya hizo fedha za mtandaoni. Unaona, watatupa definition vizuri ama tafsiri nzuri zaidi za hayo maneno crypto, forex na vile vile blockchain technology, au sio? So leo naamini utajifunza, na nimewaomba kabisa wakati naongea nao nikasema tutajitahidi tutumie lugha rahisi ili hata mtu ambaye alikuwa haelewi kabisa, kwa sababu nafahamu kuna Watanzania wengi vile vile labda wameona hii discussion alafu hawajui ni kitu gani ambacho Mheshimiwa Rais alikuwa anamaanisha. So guys, karibuni sana.
Asante sana Fred.
Nashukuru sana. Nashukuru.
Mara ya mwisho Gideon, Gidi tulionana muda mrefu sana, ilikuwa ni Grano Cafe.
2019 ile ilikuwa.
Yes. Na kipindi hicho nilikuwa nataka pia kuelimisha watu kuhusiana na masuala haya haya. So nimefurahi sana kwamba leo tumekutana tena. John Jackson nimtafuta kipindi hicho nikwambia kwamba enzi hizo ulikuwa hautulii Tanzania ndugu yangu. So nikashindwa kumpata.
Safari zilikuwa nyingi.
So zilikuwa nyingi sana. So karibuni sana kwa mara nyingine tena.
Asante sana.
Sawa sawa. Nianze na John Jackson.
Yes, please.
Tafsiri ya hiki ambacho amekizungumza Mheshimiwa Rais hivi karibuni ni nini na imepokelewaje hii kauli yake na watu kama ninyi?
Yes. Sisi kwanza kwetu ni furaha kubwa sana mno sisi ambao tumekuwa tukijihusisha na hii sekta ya cryptocurrencies na blockchain, of course, na pamoja na watu wa forex.
Yeah.
Alichokisema mama ni kwamba BOT wanatakiwa wajiandae, wafanye preparation. Kuna kauli moja ambayo naipenda sana inasema, lucky is when preparation meets opportunity. Yaani bahati ni pale maandalizi yanakutana na fursa. Sasa fursa inaweza ikaja ukawa hujajiandaa, hiyo itakupita. Alichokisema mama ni kwamba hii teknolojia hii ya blockchain pamoja na cryptocurrency ina fursa nyingi ndani yake, lakini kama Tanzania tukawa hatujajiandaa itatupita, ukaenda kunufaika watu wengine. Kuna nilipata bahati ya kuhudhuria semina kubwa ya blockchain Uganda.
Okay.
Alikuwepo pale Mheshimiwa Rais Kaguta Museveni. He spoke the same words. Hapa Kenya pia Rais Uhuru Kenyatta aliwahi kusema kwamba tumepitwa na teknolojia nyingi na fursa nyingi sana zimetupita hapa katikati, lakini hii ya cryptocurrency na blockchain hataki tupite kabisa, kwa sababu sasa hivi ni tuko katika ni digital era hii. Taarifa zina flow kwa urahisi sana mno na systems za kupata taarifa zimekuwa ni nyingi.
Yeah.
Kwa hiyo itakuwa ni kosa la kukusudia kama mtu ukapitwa na hii. Kwa hiyo tumekuwa ni furaha kubwa sana mno kwa sababu ndio tumekuwa tukifanya kwa sababu ni kitu ambacho tunakipenda na tunaamini kwamba kina fursa kubwa ndani yake, and kuja kupata endorsement ya level ya rais wa nchi kwa kweli ni kitu kikubwa sana. Hakijawa kikubwa kwa Tanzania tu, I promise you.
Yeah.
Ni dunia nzima, all the media outlets zinazodeal na zinazozungumzia crypto na Bitcoin na blockchain zote zilikuwa zinaongelea Rais Samia Suluhu, Rais Samia Suluhu, Samia Suluhu ongelea cryptocurrency, Samia Suluhu ongelea cryptocurrency and all that. Kwa hiyo yeah, hivyo.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ni kitu kikubwa sana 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 kwetu sisi.
Kwako Gidi, wewe uliposikia Mheshimiwa Rais amesema hivi, ulijisikiaje?
Kwanza kwa kiasi kikubwa kufikia tu kama alivyosema John Jackson, level ya rais ni level ambayo ni kubwa sana duniani.
Okay.
Amini katika nchi na dunia kwa ujumla, kwa maana kwamba ni kama vile ndio nchi imezungumza, kwa sababu I can remember kama sio 2019 2020 tulikuwa na meeting moja BOT, ambapo tulikuwa tuna pia jaribu kudiscuss kwamba ni kwa namna gani jinsi ambavyo hii crypto na blockchain inaweza ikafanya kazi kwa Tanzania. Walikuwa wanaomba ushauri na comment nini, ili mwisho wa siku basi waweze kutunga sheria.
Okay.
Lakini mwisho wa siku walisema tu kwamba kwa jinsi ambavyo ilivyo, yani bado tunatakiwa kuendelea kufanya utafiti zaidi. Kwa hiyo mtu kama ana engage, maana yake anatakiwa ku take precaution ya kuweza kuhakikisha kwamba ana maintain riski kwa ajili yake mwenyewe, kwa sababu unajua serikali pamoja na mambo mengine wajibu wake ni kulinda mali za wananchi ikiwemo fedha pia.
Yeah.
Umeona? Lakini I can remember pia 2019 nilifanya interview moja na EFM Radio, tulikuwa na mtu mmoja anaitwa Bernard Dadi, alikuwa ametoka BOT. Katika yale mazungumzo yeye alisema kwamba sisi bado tunafanya utafiti na kimsingi kwa sasa hivi tuna watu ambao tumewatuma nchi za nje wameenda kusomea hiyo, then na watakavyokuwa wamerudi tutajua kwamba tunafanya. Kwa hiyo kwa kauli hii ya rais, maana yake kama kuna kitu ambacho kilikuwa labda pengine kina delay, kama kulikuwa na watu ambao labda pengine walikuwa wanaona kwamba ni kitu ambacho hakina maana, hakina mantiki, kwa hiyo wamekuwa alerted kutokana na ile kauli. Na kwa watu ambao tayari wako kwenye industry, maana yake ni kwamba at least kidogo wanaweza wakashusha pumzi, kwa sababu I can remember Bro Bundala 2018 nilikuwa na darasa moja la nilikuwa nafundisha blockchain as really blockchain by the way.
Okay.
Kwa hiyo wakati nafundisha kuhusiana na blockchain walikuja maaskari wakanikamata, nikaenda Oysterbay kule vurugu, kalipa si fine na vitu kama hivyo, lakini kitu ambacho nilikuwa nikifanya it is really kabisa kwamba una speak about blockchain na umwambie mtu kwamba ajiunge kwenye hiki ni blockchain really.
Ah. Yeah.
Kwa maana yake zamani mazingira yenyewe yalikuwa yani watu wanaona kwamba ni kitu ambacho it is not really kutokana Na baadhi ya mambo ambayo tutazungumza.
Yeah. Kama kitu haramu hivi.
Yes, lakini kwa kauli ya rais maanake kwamba pamoja na kwamba inawezekana kwamba kuna watu ambao kwa uelewa ambao waliupata au perception ambao walikutana nao waliamini kwamba hakuna kitu ambacho kiko real ndani yake. Kwa kauli ya rais maana yake ni kwamba kiukweli kuna kitu ambacho kinatakiwa kuweza kufanyika.
Okay. Yeah.
Na niseme tu kwamba unajua vitu vyote duniani ni perception, yale mapokeo ya mara ya kwanza ambayo watu wanakuaga nayo. Unaweza ukaimagine kipindi ambacho labda pengine hii mifumo ya mobile money wakati inaingia, watu wengine walikuwa waamini kwamba inawezekana kabisa kwamba ikafanya kazi, watu walikuwa waamini kwamba mtu anaweza akakutumia pesa yake kwa namba tu zile, pesa ikafika. Lakini ikaenda baadaye ikafikia level ambayo ikawa tayari ni fursa kwa watu. Umeona eh? Lakini pia unaweza ukatazama kwamba hata nini kwenye music, labda wewe ni mtu wa muziki sana.
Yeah.
Umeona? Zamani sana kulikuwa labda pengine watu walikuwa wanaanzia kwenye nini, kulikuwa na hizi cassette sijui zilianza, ikaja CDs, ikaja MP3, lakini CD ni siku hizi tupo kwenye stream.
Sasa hivi tuna screen.
Umeona?
Yeah.
Tumefika mbali.
Yes.
Kwa hiyo ni yale mapokeo jinsi ambavyo yanakwenda. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa kauli hii maana yake ni kwamba at least watu ambao wapo kwenye industry na hata ambao hawapo pia tayari at least kuna namna ambayo watakuwa wanajifeel kwamba kama mtu alikuwa anafahamu basi aendelee kufahamu zaidi, na hata ambao hawafahamu basi waone kwamba kuna haja at least ya kufahamu ABC, ili huko baadaye kama alivyosema rais itakapofikia mahali sasa kwamba tunataka kuweza kuadapt fully, basi usiwe mgeni.
Yeah. Okay.
Yeah.
Okay. John Jackson,
Yes, please.
Tubakie hapa hapa.
Ndio.
Gidi alikamatwa na polisi baada ya kuonekana kama anafanya kitu ambacho ni haramu na vitu kama hivyo.
Ndio.
Na hii ni kutokana na perception, mitazamo ya hii teknolojia na cryptocurrency industry ilivyo.
Ndio.
Kwa haraka haraka unadhani ni kitu gani ambacho wasiojua hii industry walikuwa wanadhania ama bado wanadhania ni, na ndio maana wanahisi kama ni haramu, yani ama walikuwa wanafananisha na kitu gani?
Aha, okay.
Yeah.
Labda nitaanzia kwenye saikolojia zaidi jinsi ilivyokaa.
Okay.
Kwa kawaida labda ndio Mungu alivyotuumba tu hivyo kwamba kitu ambacho ukielewi huwa tunatendi kukiogopa.
Yeah.
Yaani nitakupa mfano, wakati niko kijijini, nimekulia kijijini Uchagani huko Moshi.
Uh-huh.
Kuna kipindi nilikuwa natoka na bibi tunaenda kanisani usiku. Sasa ni usiku, hamna taa kule. So ukiwa unaenda unaweza ukaona ni kuna kitu kiko chini pale, ukielewi ni kitu gani, lakini brain, ubongo unaanza kukuaminisha yule ni mbwa au ni fisi yuko pale, anaanza akakudhuru.
Yeah. Yeah.
Lakini jinsi unavyoendelea kutembea unakuja kugundua kumbe sio mbwa, ni shina tu la mgomba limejikunja, limejitengeneza tengeneza pale. Sasa binadamu tuna hulka ya kuogopa vitu ambavyo hatuvijui.
Yeah.
Yaani unatengenezewa fear kwanza. Kwa nini?
Yeah.
I think ni moja ya survival instincts kwamba kama ni kitu cha kukudhuru walau utakuwa umeponea.
Okay.
Sasa crypto na Bitcoin na blockchain watu wengi kiukweli ni hawaelewi ni kitu gani.
Yeah.
Kwa hiyo pia zile natural instincts za kibinadamu zinaingia hapo hapo, haziko immune. Yaani ni hapo na zenyewe zinaingia kwamba zinakufanya unaogopa kitu, unakizuia na vitu kama hivyo.
Okay.
Lakini pia hatupendi sana mabadiliko binadamu. Tunapenda kuwa comfortable na kitu ambacho tayari tumeshakizoea.
Okay.
Sasa unaposikia kuna kitu kingine kipya kinakuja, hatutaki hiyo. Sasa umeniuliza hapo kwamba tatizo ni nini? Ni kitu gani walichokuwa wanaamini?
Yeah.
Nadhani kumekuwa na mfumo wa hizi biashara za upatu hizi wanaziita, zimekuwepo, na kwa bahati mbaya sana mno Bitcoin wakati inaanza kuwa popular, ilivalishwa hiyo sura mapema sana mno kwamba ni moja ya biashara ya upato, lakini watu hawakutaka kupoteza muda kujifunza hiyo technology.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
Huyu bwana kama umesikia hapa anasema alikuwa anafundisha watu kuhusiana na teknolojia ya blockchain kwa sababu ni kitu kipya. Mtu kama hujaelimishwa ukafahamu haswa ni kitu gani, ukabakia tu kuangalia watu wanasemaje, saa nyingine media zinasema vipi na vitu kama hivyo, sio njia sahihi sana au sio approach sahihi sana ya kufahamu kitu.
Mm. Yeah. Mm. Okay.
Kwa hiyo kwa Tanzania ni kwa sababu Bitcoin au cryptocurrency au blockchain zilikuja na kuvalishwa hiyo sura ya biashara upato. Kulikuwa na DECI, kulikuwa na nini, zimekuja kuja, zimekuwa nyingi nyingi sana mno.
Yeah. Uh-huh.
Na pia ni fact ya kwamba pia ina issue ya hela inahusiana.
Mm.
Ingekuwa tu ni taarifa fulani inayohusiana labda na kilimo, sijui ni maparachichi amefanyaje huko, I think nobody would give time kwa hata interest hata kuangalia. Lakini sasa kwa sababu kuna issue ya hela inaingia hapo, then ikavalishwa hiyo sura.
Yeah.
Lakini naamini kukiwa na elimu sahihi ambayo imetolewa kwa watu, au watu wakatenga muda kwa ajili ya kujifunza juu ya hii teknolojia kama alivyotusisitiza, I'm sure utakuja kurealize ni kitu kizuri sana mno na mtu unaweza kunufaika nacho.
Yeah. Okay.
Yes.
Gidi, community ya Watanzania wanaojihusisha na industry ya cryptocurrency na blockchain technology ni kubwa au ni ndogo kiasi gani?
No. Yeah. Sawa. Niseme ni kubwa kwa kadiri jinsi ambavyo ninafahamu, kwa sababu mimi ni co-founder wa kampuni ya CMC Tanzania.
Oh. Okay.
Ni Cryptocurrency Market Consultancy.
Okay.
2018 tumeanza kufundisha. Kwa hiyo sisi tu peke yake almost karibia watu 15,000. Kwa hiyo yani kwa kiasi kikubwa sasa hiyo ni sisi, tuje wale watu moja moja, mwingine amesoma mtandaoni. Kwa hiyo community ni kubwa, yani naweza nikasema ni kubwa kiukweli.
Yeah.
Lakini lazima niseme jambo moja. Kwenye online business kuna migawanyiko. Kwanza tuna hizi ambazo tunasema kwamba ni multi-level marketing, MLM, kwa maana kwamba mtu ana invest pesa yake kwenye platform fulani, then anakuwa anategemea kwamba anapewa certain percent kila baada ya muda. Sawa. Kwa hiyo unakuta kama jinsi ambavyo alivyosema John Jackson ilivyokuwa imetokea huko CD9, si Madegani, kampuni nyingi nyingi zimejitokeza. Kwa zile ziliumiza watu wengi sana. Hiyo namba moja. Namba mbili ni zile kampuni ambazo zinakuwa na system ya referrals, kwa maana kwamba unaweza ukamrefer mtu, lakini ndani ya hiyo kampuni au system kunakuwa kuna product ambayo inakuwa inauzwa ndani yake.
Yeah.
Kwa kuna kitu ambacho ni tangible mtu anauza, lakini kunakuwa kuna upgrading, kuna mfumo fulani hivi wa commission unakuwepo ndani yake pia. Lakini kuna ambazo ni pyramid scheme totally, kwa maana kwamba ili uweze kupata pesa umpate tena mtu mwingine aweze kuingia, afu kuna upgrade. Kwa hiyo hizi zote tatu kwa pamoja, kuna watu ambao kwenye maisha yao waliumizwa sana sana sana. Kwa general perception ikaja kwamba na so long as Bitcoin ndio ilikuwa inatumika kama item, si ndio, ambayo ilikuwa inatumika kama kulipa au kufanyeje, maana yake ni kwamba generally Bitcoin ni just like a scam.
Yeah.
Wakati mfumo wenyewe au mapokeo yenyewe ndio ambao ulikuwa sio halisi. Lakini kumbe unaweza ukawa una trade wewe mwenyewe, umetulia zako, mshirikishi mtu yoyote, ni wewe tu mwenyewe peke yako. Na perception hii pia ni hata duniani kwa ujumla, kwa sababu mwanzoni Bitcoin ilivyokuwa imeanza, perception kubwa waliokuwa wamepokea ilikuwa ni watu kama wanaofanya money laundering, watu si ugaidi na nini.
Oh.
Kwa hiyo Bitcoin ikawa kama vile scam. Na hata ndo maana hata mgunduzi ambaye anasemekana Satoshi Nakamoto mwenyewe alikimbia.
Yeah.
Wakina Roger Ver ambao ndio kama walibeba baadaye ni watu ambao walihama hadi nchi, akatoka zake Marekani akaenda Japan, amekimbia kimbia mno, ni kwa sababu ya kile ambacho kilikuwa kinaonekana kwamba hii ilikuwa sio halali. Lakini cha ajabu sasa, leo hii nchi ya El Salvador wame accept kama moja kati ya means of transaction nchini kwao. Hivi tunavyozungumza leo asubuhi rais wa Panama alikuwa amesema kwamba Julai atapeleka bill ya kuhakikisha kwamba Bitcoin inaweza ikawa iko legal nchini kwao. Tunavyozungumza hivi sasa hivi tayari kampuni kama PayPal imesha accept. Tunavyozungumza hivi sasa hivi tayari mtu kama Floyd Mayweather tayari naye pia kuna ambayo zinaitwa FNT, tayari naye pia ameanzisha kwake na ametangaza rasmi. Tunavyozungumza sasa hivi tayari Akon, si ndio, ambaye ni mwanamuziki mkubwa sana duniani, tayari ameanzisha, ana project yake na mji wake ambao unazungumza crypto. Hivi tunavyozungumza tayari Davido aliposti kwamba naye pia anataka kuanzisha elimu nchini kwao. Hivi tunavyozungumza tayari Miami, Florida, meya wa pale alisema kabisa kwamba sasa hivi watu watakuwa wanalipwa kwa Bitcoin, lakini pia vile vile watu wanafanyaje, tunalipa tax. Kwa hiyo kimsingi ni ile perception ambayo ilikuwepo ndio ambayo iliharibu jamii kwa ujumla, na hata ikawa discourage hata wengine ambao walikuwa interested kuweza kujoin na kujifunza kwa ujumla. Yani watu wanatakiwa wajifunze kuhusiana na blockchain, jinsi ambavyo inafanya kazi, mfumo wenyewe mzima, lakini pia hata cryptocurrency wajifunze, waifahamu vizuri, tofauti kabisa na ile mifumo mingine ambayo inakuja nje ya panya, ndio ambayo inakuwa inaharibu na imeharibu atmosphere kabisa.
Yeah.
Na ndio maana kimsingi Na moja ama nyingine community ilikuwa inaanza kushuka, lakini kwa kauli hii ambayo ametoa rais, na imani kwamba watafika pakubwa kiukweli.
Itasaidia. Okay.
Yeah.
Niongezee hapo katika watu ambao wana influence walio endorse cryptocurrency sasa Bitcoin ni Elon Musk ambaye watu wanaweza kununua magari ya Tesla kupitia Bitcoin, si ndio?
Kupitia Bitcoin. Yes. Yeah.
Okay. Sasa guys, nataka hapa tugeuke sisi wanafunzi mtufundishe. Kuna hizi concept mbili. Kwanza cryptocurrency. Sasa John Jackson utatuchukua sisi kutueleza ni kitu gani na ni zipo za aina gani na vitu kama hivyo. Halafu Gideon utatueleza blockchain technology ni kitu gani. Halafu la tatu ambalo ni kubwa zaidi, biashara ikoje? Yaani watu wanawezaje kufanya biashara kwa kutumia hii teknolojia, transaction zikoje na vitu kama hivyo. Najua ni topic pana sana, lakini naomba mjitahidi kuongea vitu vyote muhimu kwa muda mfupi. Tuanze na John Jackson. Cryptocurrency ni nini na ziko za aina ngapi ambazo ni kubwa zaidi?
Okay, ni swali zuri. Kaka Bundala, labda tuende kwa utaratibu huu.
Okay.
Cryptocurrency na blockchain ni vitu fulani ambacho kimoja kinategemea kingine.
Yeah. Aha.
Yaani huwezi kuwa na crypto kama huna blockchain.
Yeah. Okay.
Na kwa hiyo ningependekeza to understand hii infrastructure ya blockchain ambayo ndio inayo support cryptocurrency.
Yes. Kwanza. Okay.
Mtu akishaelewa blockchain, crypto ni it's icing on the cake.
Mm. Okay.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo maybe angeanza Gidi
Okay.
Yeah.
Yeah.
kunyambua blockchain na mimi nitaweza kuongezea pia, sababu ni kama ulivyosema ni somo pana sana.
Yeah, of course, of course. Yeah.
Sasa blockchain ukitaka unaweza ukaizungumzia katika context nyingi kutokana na labda pengine adhira ambayo unazungumza, kutokana na adhira ambayo labda pengine unazungumza nayo, lakini kwa lugha rahisi tu mtu yeyote tuseme kwamba labda pengine ni tuseme ni ledger au tuseme kama ni database au sehemu ambayo taarifa huwa zinatunzwa, lakini utofauti wake labda pengine na database zingine ni kwamba ina sifa za ziada zaidi.
Mm. Mm-hmm. Ishike kabisa. Eh. Yeah. Uh-huh. Mm. Mm.
Kwa mfano, tuchukulie labda pengine database ya kampuni fulani, ya taarifa ya kampuni fulani, huwa kuna mtu ambaye yeye anakuwa ana monitor, si ndio eh?
Okay.
Anakuwa ana monitor kwamba hapa labda pengine taarifa hii naweza nikaifuta, taarifa hii naweza nikaiacha. Sasa kwa blockchain jinsi ambavyo ilivyo yenyewe ni kwamba uwezi taarifa kama ipo tayari, yani taarifa ikisha kuwemo ndani, maana yake haiwezi ikafutwa kwa namna yoyote.
Mm. Okay.
Lakini pia blockchain sifa yake nyingine ambayo inatofautisha na hii database ambayo nazungumzia au ledger yake jinsi ambavyo ilivyo, maana yake ni kwamba kwa jinsi ambavyo ninyi wote ambao mmeshiriki kwenye ile database, wote ambao mmeshiriki kuweza kutia mguu wenu kwenye ile database, au kwa mfano tukajichukua kwamba mimi, wewe, Amini, wewe Bundala, mimi pamoja na kaka Jackson na mwingine na mwingine, tukawa ndani ya ule mfumo, maana yake kila mmoja ana access ya kuweza kuona nini ambacho kinaendelea, kwa maana kwamba kuna transparency.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini pia kama haitoshi, blockchain jinsi ambavyo ilivyo ni inaishi maisha marefu. Kwa mfano sasa hivi nchini hapa tuna changamoto ya tuchukulie ardhi, eh? Kuna migogoro mingi sana ardhi, unajua.
Mm.
Huku ardhi sio alidhulumiwa au si shamba si mlikuaje, si shamba limekuaje, lakini kama zile taarifa zingekuwa zimetunzwa kwenye mfumo halisi wa blockchain, labda pengine kwamba bwana, hizi hapa taarifa zipo kwenye ledger, ambapo ledger hii sifa yake kwa mtu yeyote ambaye atakuwa kuelewa kwamba ni ledger ambayo haiwezi ukafuta chochote, ni ledger ambayo ina transparency.
Mm.
Maana yake kwamba hata baada ya miaka 20 tutaangalia tu kwamba okay bwana, ardhi hii iliuzwa kutoka kwa huyu, kutoka kwa huyu, kutoka kwa huyu, hata kama shahidi alishafariki.
Mm-hmm.
Taarifa hii ilikuwa hivi na hivi, hata kama mtu alikuwa ameshafariki tayari. Lakini pia blockchain jinsi ambavyo ilivyo kwa sifa yake ile ile kwamba ni ledger ambayo huwezi ukafuta information zake, ni ledger ambayo ni transparent pia vile vile. Kama tulikuwaga na shida moja hapa ya vyeti feki, si ndio?
Mm-hmm.
Manake kama wasomi wote wangekuwa wamewekwa kwenye mfumo labda pengine wa blockchain ambao unatumika kwenye elimu, manake ni kwamba hakuna kugushi tena, kwa sababu watu wote wako mule ndani na hakuna mtu ambaye anaweza kavuruga, hakuna mtu ambaye anaweza kadistract pale.
Mm-hmm.
Kwa kila mtu ambaye yuko kwenye ule mfumo anaona, na kila mtu tayari ana, yani kila mtu yuko safe mule ndani. Lakini pia vile vile kama itoshi, kama ni hospitalini, Nchi ya China ilifaulu kwa kiasi kikubwa kuweza kucontrol COVID-19 kwa sababu walitumia mfumo wa blockchain. Kwa hiyo wagonjwa wote walikuwa wanafahamu kwamba okay, tuna idadi hii ya wagonjwa, tuna idadi hii ya wagonjwa, umetoka umeingia hapa, na wanataka unajua kabisa iko wazi, transparent moja kwa moja. Sasa utaweza kuona sasa vipi kwa nchi zetu zingine, mfano kama nchi ya kwetu au nchi nyingine ambayo bado hatujafikia hiyo level, maana utasikia taarifa zinachanganyana, taarifa zinachanganyana. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine niseme tu kifupi, kifupi kabisa kwa lugha rahisi. Blockchain ni database au ledger au mahali ambapo taarifa huwa zinahifadhiwa, lakini taarifa hii ni tofauti na database zingine ambazo tunaweza tukahifadhi taarifa zetu kama vile kwenye daftari au kama vile kwenye database ya mfumo wowote tule, lakini hii yenyewe iko more advanced zaidi, kwa maana kwamba pamoja na mambo mengine taarifa zake uweze ukafuta, pamoja na mambo mengine information zake hizi ambazo tunazo, maana yake ni kwamba ziko more secured, eh? Lakini pia watu ambao wako mule ndani ule mfumo tayari wana uwezo wa kuona moja kwa moja kila moja, kwa sababu inatoka, kuna block ya kwanza ile ambayo ni ya source, mmoja anaanza, mwingine pia anakuja, kwa wote mnakuwa mko connected, na ili uweze kufuta moja, maana yake inabidi uanzie kwenye ya kwanza. Kwa hata kama ziko 60, maana yake inabidi uanze kufuta ya kwanza ngapi ngapi mpaka uje kufikia kwenye ile ya kwanza kabisa. Kwa wakati huo wote unaweza kufanya hivyo, ni uwezo kutumia muda mchache. Kwa kimsingi niseme tu kwamba kwa mtu ambaye ni layman anaweza kaielewa hivyo zaidi.
Okay.
Yeah.
Okay. Jim Jackson
Ameiweka vizuri sana blockchain. Labda ningeongezea tu hapo.
Okay.
Blockchain inatengeneza mfumo wa kuamini au mfumo wa kuaminiana. It's one central place ambayo tunaweza tukapata trust. Kwa sababu ni haidanganyi, ni ngumu sana kubadilisha, ku alter record yoyote ambayo tayari imeshahifadhiwa kwenye blockchain. Kwa maneno mengine ni kwamba kama John nilipata B kwenye physics mtihani wangu wa form 4, Wizara ya Elimu sasa hivi ikachukua taarifa zote za elimu za watu zikahifadhiwa kwenye blockchain, hakuna siku nitapata A. Hakuna siku nitapata au C. Au C. Kwa maneno mengine siwezi nikatengeneza matokeo feki au siwezi nikatengeneza cheti feki nikaanza kukihifadhi. Lakini kwenye databases nyingine ambazo zipo, kuna mtu wa IT ambaye ndio huwa ana control ile database.
Oh, yeah.
Maana yake unaweza ukaongea naye kwa namna fulani, ni ndugu yako anataka upate favor sehemu fulani, anabadilisha tu.
System administrator.
Yeah.
System administrator anabadilisha tu pale basi. And then inakuwa sasa sio. Kwa hiyo ina establish trust.
Okay.
Yes.
Okay.
Nikija kwenye upande wangu wa cryptocurrencies sasa.
Oh, okay.
Cryptocurrency ni neno ambalo linatokana na maneno mawili. Neno la kwanza ni cryptography, ambayo cryptography kwa Kiswahili ni fumbo. Sasa Kiswahili kwa kweli inabidi tuongee na watu
Wa BAKITA.
wa BAKITA ya watusaidie kidogo. Cryptography ni fumbo, and then kuna neno currency ambayo currency ni kama fedha.
Yeah.
Kwa hiyo ukiunganisha haya mawili unapata neno cryptocurrency.
Currency.
Kwa maneno mengine ni pesa au ni fedha iliyofumbwa fumbwa.
Ya mafumbo. Aha.
Sasa hiki sio kitu kigeni sana, kwa sababu ukichunguza kwenye pesa zetu hizi pesa tunazozitumia, kuna karatasi lile, kuna namba pale juu kwa maana ya thamani ya ile hela, lakini kunakuwa na zile serial number.
Yeah. Yes.
Ukiangalia kwenye message ya M-Pesa kuna muda, kuna nini, lakini kuna again kuna serial number. Sasa system tu ya kugenerate hizi serial number hizi ni namna fulani, ni cryptography ile inatumika pale. Sasa kwa nini zinaitwa cryptocurrency? Ni kwa sababu ni fedha ambayo inatumia hii teknolojia sasa ya blockchain.
Yeah.
Yaani katika lugha rahisi, ngoja nikurudishe kwanza kwenye vitu ambavyo basic tumeshavizoea. Chukulia blockchain kama operating system ya kwenye kompyuta, labda Windows au Microsoft XP, labda iOS au Linux, I mean hivyo.
Ama Android kwenye simu.
Yeah.
Chukulia kama ni operating system Android, ambayo juu ya hiyo operating system sasa unaweza ukainstall WhatsApp, unaweza ukainstall VLC, unaweza ukainstall Office, Microsoft Office.
Okay.
Sio umenipata vizuri?
Yeah.
Sasa hizi cryptocurrencies ndivyo zinavyo operate kwenye blockchain technology.
Operate kwenye blockchain.
Kwa hiyo blockchain is the basis, ni teknolojia inayo support hizi cryptocurrencies ziweze kuoperate.
Aha.
Now na ziko za aina nyingi, na aina inategemea na hiyo uundwaji wa hiyo cryptocurrency umefanyika vipi. Sasa zipo cryptocurrency ambazo zina blockchain ya kwake, zinatumia their own blockchain. Hizo zinaitwa tunaziita coins. Unaona si hapa kuna Bitcoin, hapa kuna Ethereum, kuna Ripple.
Kuna coin gani nyingine ambayo
Binance.
BNB hiyo tena wameintroduce juzi hiyo blockchain yake, lakini mwanzoni ilikuwa ina operate on top of another blockchain.
Aha.
Sasa kama coin imetengenezwa juu ya blockchain nyingine, hiyo tunaita token.
Okay.
Yes. Kwa hiyo kuna coins na tokens. Tokens zinategemea blockchain fulani kuweza kuoperate, lakini a coin kama coin imekuwa built, imejengwa pamoja na blockchain ya kwake yenyewe.
Yeah. Blockchain yake. Okay.
Na ni mazingira yapi ambayo yanaweza yakakusababisha utengeneze blockchain from scratch au utengeneze token juu ya infrastructure ambayo tayari ipo? Ni purpose au matumizi ya ile coin yako. Kwa maneno mengine, unapotumia blockchain ambayo tayari ipo ni kwa sababu kuna set of rules and consensus, yani mfumo wa makubaliano. Kiingereza kinasumbua hapa kidogo.
Okay.
Kuna mfumo wa makubaliano ambao tayari umeshawekwa.
Yeah.
Hiyo ndio maana blockchain. Bwana, tunakubaliana kitu ambacho ni sahihi kinakuwa hivi na hivi na hivi, inatakiwa kiwe na sifa ABCD. Sasa kama token au project yako unataka kuibuild inaendana na mfumo huu wa makubaliano, then unaweza ukaibuild juu ya blockchain hiyo. Lakini kama unataka kuset kabisa mfumo wa maelewano au consensus rules unataka kuziset from scratch, hapo sasa ndio utahitaji kutengeneza a coin from blockchain, kuanzia kwenye blockchain yake.
Okay.
Yeah.
Sasa tuje kwenye biashara. Biashara inafanyaje? Kwa sababu bado hujamaliza.
Kabla sijaenda kwenye biashara. Kabla sijaenda kwenye biashara. Zipo nyingi.
Okay.
Sasa hivi kuna coins karibu 10,000, nilikuwa na cheki zaidi ya 10,000.
Ah.
Yes, ni kwa nini inakuwa hivi? Ni kwa sababu hii ni kuna ile decentralized aspect.
Yeah.
Sasa decentralization kwa Kiswahili sio nini? Kitu tunasaidia hapo.
Yani kudecentralize ni kama kuhakikisha kama ni ya wote.
Kama ni ya wote. Ni hivi.
Yeah.
Internet ni ya wote. Kwa hiyo tukishakuwa na internet, kila mtu anaweza kadevelop website.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo kwenye cryptocurrency blockchain ina offer opportunity ya kubuild project yoyote unayotaka kuibuild juu ya hiyo nini? Juu ya hiyo blockchain. Alikuwa anaongelea hapa swala la mambo ya vyeti feki, mambo ya ardhi. Ardhi ni issue ambayo inasumbua sana. South Africa wameshaanza kufanya tayari kuweka title deeds kwenye blockchain.
Hata Rwanda pia.
Hata Rwanda, eh?
Yeah.
Yes, wameshaanza kufanya wenzetu hivi vitu. Tafsiri yake ni nini sasa? Hii miradi, hii projects tofauti tofauti unazozitengeneza, unavyozijenga juu ya blockchain fulani, ni unaenda kunufaika na zile sifa za blockchain husika.
Yeah.
Sio umenipata vizuri? Yaani unaenda kunufaika na usalama na nini, alafu pia kuna infrastructure tayari ziko all over the world sasa hivi tayari. Hutahitaji tena kuanza ku set up sijui vitu sasa ni vitu complicated kidogo. Nodes apps au mifumo ya kuhakiki ya ukweli na uongo katika blockchain.
Yeah.
Unaenda kubenefit na trust ambayo tayari imesha kuestablish na ile infrastructure ambayo tayari ipo.